Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimekuja nyumbani kwa Happy ambapo ndio nyumba mpya, nyumba ambayo nina hakika umeiona nje ndani, kwa sababu ni mazingira mazuri, lakini pia mimi nimepapenda utulivu wake, lakini pia kuna watu wengi ambao ni wapangaji, na bahati nzuri ni kwamba sio mbali na pale walipokuwa wanakaa mwanzo, kwa hiyo mazingira yamekaa kiujirani zaidi. So hapa ndipo ambapo Happy amehamia. Hichi ndo chumba ambacho tulimpatia 200,000 ndo amekuja kulipia ili maisha yao yaendelee hapa. Happy, mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Mambo nasemaje?
Safi.
Ehe, hongera kwanza kwa kupata chumba kipya, nyumba mpya.
Asante.
Mara ya mwisho kukaa mazingira yenye wafadhali kama haya ilikuwa ni kipindi gani?
Ilikuwa 2022.
2022?
Ndio.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapo.
Kipindi kile unakaa na mtu wako?
Ndio.
Lakini kwa familia sasa, mimi nazungumzia familia, wewe na wazazi.
Familia ilikuwa 2019.
2019.
Ndio.
Mpaka leo hii.
Ndio.
Mlikuwa mnakaa wapi 2019?
Maana pale bwani hapo.
Nyumba ilikuwa na sifa gani?
Ilikuwa tu nzuri na singbodi. Yaani maisha 2029 na sasa tofauti.
2019. Kwa maana yake hicho ni chumba ambacho mama yako ndo alikikodi maana yake.
Ndio.
Kipindi hicho ilikuwa mzima kabisa.
Kabisa ilikuwa mzima yeye.
Utukumbushe kidogo, kwani ile tatizo la mama kutokuweza kutembea kabisa lilianza mwaka gani?
Ilianza 2020.
2020.
Ndio.
Sawa, nirudie tena, hongera kwa kuwa nyumba mpya, mazingira mapya.
Asante.
Nimeona hapa umepanga vitu vizuri, nimeona vyombo vingi umepanga vizuri na kila kitu. Umefanya hivi kwa sababu ulijua leo hii nitakuja, maana nilikupa taarifa toka asubuhi kwamba nitakuja hivyo, ratiba zikawa zinaingiliana mpaka nimekuja usiku. Ulifanya hivi kwa sababu tu ya mgeni ama ndio umeamua tu kuwa hivi?
Hamna, tunafanyaga hivyo kwa muda nikikuta baba mdogo wangu mtoto yeye kashafanya usafi. Kwa muda nikija mimi nikikuta ndani vurugu nafanya, ndo nalala ili asubuhi nisipate tena shida.
Okay, kwa nini kwenye nyumba ile ya zamani ama kule ambapo mlikuwa mmetoka ilikuwa hakuna hiyo hali? Yaani kupangilia pangilia vitu na nini katika namna hiyo. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Hasa kule watu wengi unaweza ukapanga hapa, mtu kaja kafanya hiki, huyu kafanya hiki, hivyo yani.
Watu wengi ukimaanisha mlikuwa hamuishi nyinyi tu kama familia.
Ndio. Watu tunaishi sisi, bibi, yani kila mtu alikuwa anaingia.
Mlikuwa mnaishi na nani? Okay. Sawa. Hapa mmehamia lini?
Hawa sikumbuki tarehe ngapi, nishasahau.
Sasa utakumbuka tarehe ya mkataba wako wa kulipia kama tu tarehe leo mimi umesahau.
Sinaangalia.
Unaangalia?
Ipo mule kwenye mkoba. Kwa hiyo tarehe sikumbuki kwa tarehe ngapi.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mna muda gani toka mmehamia hapo? Yaani mna siku ngapi?
Kama tuna siku ya 7 hivi.
Okay. So maana yake ni wiki moja.
Of course.
Sawa, tufahamu upo tu nyumbani. Si ndio eh? Toka asubuhi na siku zote upo toka siku zile umeondoka ni kama wiki sasa. Sasa nimekupa hela leo hii jioni, nakumbuka kesho yake usiku huo ni ukaondoka ukaja mpaka huko nyumbani, then kesho yake asubuhi ndo ukalipia, ambaye ndo toka siku hiyo mpaka leo ni siku 7, si ndio?
Ndio.
Ehe. Haujanicheki nikaona kimya zaidi tu ulinipigia simu tuliongea jana na leo hii kwamba nitakuja. Mazingira yakoje kwa ujumla?
Kidogo afu. Namshukuru Mungu aendelea vizuri, kidogo ndo hivyo hivyo.
Naona umenunua na sabufa.
Kawaida tu.
Kwa hiyo ukaona hapana, majirani wote wanapiga mziki masaa yote, wewe sio mnyonge.
Kabisa ndo kitu Mungu alichonijalia nacho, kwa hiyo nikabidi ninunue.
Umenunua shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Ndio.
Sasa ungeongeza 10,000 uchukue kubwa kubwa.
Ndio zangu ulipoishia.
Eti eh? Hongera pia, kidogo panachangamka, kuna kahali fulani hivi kanakuwepo, si ndio?
Ndio.
Kuna utofauti gani wa kule na huku hasa kwa watoto wako?
Ambao wanaishi nani, utofauti wa nyumba ile ya kule, watoto walikuwa wanazurura tu mitaani kwa sababu nyumbani hapaeleweki, na kwa huku watoto wanatulia nyumbani au ni kuzurura kama kawaida?
Cha kwanza muda wote wako nyumbani. Alafu ni waelewa. Hata ukiwaambia kitu acha acha. Hawaendi nyumbani kwa mtu, labda tu chumba kinachofuata hapo wamemzoea ndo unaweza kuwakuta hapo.
Na bahati nzuri pia watu wote ambao wamepanga humu ndani mnafahamiana.
Kama iko chumba kinachofuata na yule kule basi. Kwani unaweza kukikosa hapa ndani, unaweza kukuta chumba cha pili au wako hapo kibarazani kama ulipowakuta ndo wanapokaa.
Kuna uwezekano wa kulala mapema kweli kwa baada ya kuhamia huku?
Tunalala tunakaa hapo nje, tunakaa kama saa 4. Kama muda huu ulivyokuja mimi ndo nilikuwa nimeingia kitandani nimelala.
So kwa sasa hivi hapa unaanza kutafakari zaidi ni kitu gani na kitu gani uongeze hapa, si ndio?
Vitu vingi tu.
Vitu ambavyo natamani sana sana viwepo ndani vitu gani?
Vitu vitakiwa nyumbani humu ndani viwepo. Kwanza nataka niongeze ndoo za maji, kitanda kipya. Mungu akinijalia mwezi wa 6 nitajibangaiza mimi kidogo kidogo nanunua godoro, ndo nitajiwekea malengo yangu.
Ili godoro limeshaisha yote.
Kwa Mungu akinijalia kuna godoro, kwa mtu kanielekeza. Na kwa nikipata 50,000 kwa sababu nitakuwa nalipa. Nikipata kama nilivyonunua kile naye nitanunua hivyo hivyo.
Okay. Sawa, hapa tumelipia miezi mingapi?
Miezi 5. Ni nakuchogesha zingine chaga sio unajua amezivunja. Kwa hiyo nitategemea leo au leo nilienda kuchukua akaniambia baada ya kuwa namaliza, maana alikuwa na kitu cha kutengeneza, kwa hiyo le kesho au kesho kutwa narudi nazo, maana nikiwa sipo nzao wanapanda kitandani wanaruka wanashuka nazo.
Sawa. Nataka nifahamu sasa kwa kundi la wewe pamoja na watoto wako jumla mpo watu watano. Mnalalaje lalaje hapo kwenye kitanda cha 5 kwa 6?
Mimi na dogo na mimi Vero, Rozi na Johnson. Alafu mdogo wangu wa kiume aendaga kulala kule kwa shangazi yake. Maana wao ndo wanaiva.
Mbona nimepishana naye hapo anaenda kule chini ananiambia naenda kulala. Nikamuuliza unalala wapi au ushaanza kuishi maisha ya ghetto? Akaniambia kwa shangazi, sikujua ni wapi.
Kwa shangazi kule alipokutufukuza siku ile.
Leo nimekufuata, umenipigia simu ukaniambia kwamba Tina amekuja na jambo jipya. Jambo ambalo unasema kwamba amekupigia yeye akiwa na bwana wake, wanakuambia kwamba wanataka hati miliki ya ile nyumba ambayo nimewajengea, lakini pia majina yote yawekwe ya kwake kwa sababu huyo ndo dada. Na ukanipigia ukaniambia kwamba hata dokta wake uliongea naye anasema ndio unatakiwa ufanye hivyo kwa sababu huu ndo dada yako mkubwa, kwa hiyo ndo msimamizi na ndo hata sheria iko hivyo. Ni kweli ulichoniambia hicho ama si kweli?
Ni kweli.
Ilikuwaje? Ilikuwa majira gani?
Ilikuwa mida nilikuwa nimetoka zangu kwa sehemu, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, nimerudi. Ilikuwa kwenye mida kama saa 1. Nikaa nimekaa tu napika, nikaona simu inaita. Alinipigia ile namba sio ya kwake, namba ngeni. Nikapokea, nikamuuliza wewe nani? Akaambia mimi dada yako. Mimi nikamsalimia tu vizuri, wala sikuwa na ugomvi naye. Nikamsalimia vizuri, akaanza kuniuliza kaka yako alikuja?
Tina huyo?
Nikamwambia kaka yangu gani? Akaniambia Zahir. Nikamwambia hamna, sio usema kaka yangu nakosea, sema kaka yetu. Akaambia mimi ndio nimekuuliza hivyo. Nikamwambia ndio alikuja. Alikuja kama siku mbili tatu zilizopita nyuma, ila sasa hivi hajaja, nimeongea naye tu. Kaambia oh, mimi nataka hati ya nyumba, alikuletea? Nikamwambia mimi hajaniletea, nayo kaka. Kwa hiyo kaniambia katika ile hati tumkabidhi yeye kwa sababu ni dada mkubwa. Tubadilishe jina, yani kila kitu juu kijumla tumwandike yeye. Mimi nikamwambia hivyo, ukitaka hivyo wewe una simu, kama umeweza kumpigia mimi kwa nini usimpigie na kaka? Akaniambia yeye hawezi kukupigia wewe, mimi ndo natakiwa nikwambie wewe. Kwa hiyo mimi tukabishana, yani tulibishana sana. Nikamwambia ukiwezekana mpigie mwenyewe, mimi siwezi kufanyaje kumpigia. Akawa ananikatalia. Baada ya muda mchache ndo akachukua simu bwana yake. Ndo akaambia, ndo akawa kwanza muda ule akawa ananiongelesha sauti ya upole, oh Unajua ni dada yako mkubwa, unatakiwa muelewane, sijui kama kiongozi wa familia unatakiwa umpe ile hati, sijui nani, maneno kibao. Mimi nikamkatalia. Ndo akaanza kunikaripia, asema natakiwa nifanye hivyo. Nikamwambia mpigeni tu kaka, mimi sina hati hiyo. Ndo akakata simu. Tutafanyaje?
Tina hana akili hata.
Ongea naye wewe tena, maana mimi nimeongea naye tumebishana sana.
Kwa hiyo sasa kwa upande wako wewe hujamwambia kwamba haiwezekani, yani hujamkazania kwamba kwa nini anataka ibadilishwe?
Yaani tumebishana, unajua tumebishana? Tumebishana mpaka bwana wake ikabidi yani achukue simu ndo aanze kuongea mimi. Nikamwambia mimi haiwezekani, wewe unataka mfuate Kazaili, si mnataka wakufuate wakwambie, mimi sina mamlaka. Nikamwambia ukitaka mfuate light kwako unapajua itoka sehemu ulipo mfuate. Ndio hivyo tumebishana. Ikabidi nikate simu mimi.
Kwa wewe unavyotazama unahisi anataka afanye nini?
Mtu anaweza kumwandika jina lake bwana wake akaja akachukua akauza. Mwanaume ni dakika sifuri kubadilika. Ile ni wachache sana sio badilika. Wengi sasa hivi wana tamaa, wanataka kulelewa nini. Hivyo yani.
So maana yake kakutuma uje uniambie mimi tumpe kwa sababu yeye ndo dada mkubwa, kwa maana yake mkubwa ndo anayesimamia kila kitu.
Ndio nikaniambia nikwambie hivyo. Mimi nikajua labda atakupigia simu wewe. Kumbe haja nilivyokuambia. Nikajua naye atakuwa kashakupigia simu.
Mimi hajanipigia.
Basi anakuogopa, kumbe ananionea tu mimi. Kwa sababu mimi sasa nilimwambia sitakuongelesha kwa kitu chochote, sitakutukana.
Sawa, so maana yake baada ya hapo mkamaliza vipi Hassan? Kwa wewe sasa, kwa msimamo wako.
Mimi nilimwambia siwezi, ukitaka mfuate Kazaili, na tukakata simu.
Dada yako anazungushwa, yani anapelekeshwa na mapenzi.
Of course ndio hivyo.
Na kila anachoambiwa na yule jamaa anakubali.
Ndio.
Na ndio maana sasa hivi kaambiwa ammilikishe nyumba, yani maana yake wewe na mimi tummilikishe nyumba zile kwa majina yake, kaamua tupigie simu.
Ndio kaambiwa. Sasa mtu mwenye akili yake kama dada si anatakiwa aone aseme bwana mdogo wangu tufanye 1 2 3. Yeye ndo kaamua maisha yake hivyo. Kwa hiyo mwanaume ndo anamiliki. Kwa hiyo ndo hivyo, heri. Mimi namuombea, sitamkatisha tamaa. Sikaamua.
So na mpaka sasa hivi nakwambia bado yuko Moshi.
Ndo anaambia ndo anaishi huko.
Wewe kumwambia hata wewe umeshaondoka kwenye maisha yetu. Umesema ndio kujitafutia maisha yako. Vya huku vya nini?
Kwa sababu mimi sikutaka kumwambia, maana alikuwa anajua mimi namfuatilia sana. Kwa hiyo sasa hivi nilishasema sitaongea naye kwa chochote, nimemwachia huru afanye anavyojisikia. Kwa hata kubishana naye, siwezi kubishana naye, siwezi kufanyia chochote kwake. Ila akiwa na shida kama anataka hivyo akufuate direct, kaka mimi 1 2 3, kwa nini nashindwa kukwambia nitumie mimi? Kwa hiyo ndio hivyo, labda ujaribu kuongea naye wewe mdogo wako, kama alikupigia kama hajakupigia mimi tena sijui.
Lakini alikwambia atanipigia.
Alisema yeye alinijibu tu. Haya, tukakata simu. Hivyo mwambie umpigie kaka Kazaili. Kaambia oh, mimi kakako hainihusu, si yani maneno akashifa kashifa, mimi nikakata simu.
Kwa sababu mimi naamini wanafuatilia vipindi vyetu, wape ujumbe wako.
Oh, mimi ninachomwambia yeye kitu ana shida nacho aje mwenyewe. Sikasema ana shida nacho. Kwako anapajua. Kwa akifika pale akwambie shida yake. So mimi mpaka nikuambie wewe.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, Tina amekuja na jipya. Anataka hati miliki. Na hizo hati miliki za ile nyumba yao ziandikwe kwa majina yake yeye, kwa sababu anadai yeye ndo dada mkubwa. So kwa kuwa ni dada mkubwa, maana yake yeye ndo anayetakiwa asimamie kila kitu. Kwa sababu anasema kwamba siku zote kwenye familia yote mwenye nafasi kubwa ya kusimamia ni yule mkubwa wa kwanza, either ndo mara nyingi inakuwa hivyo. So ndo amemwambia kwamba inabidi kwa kuwa ni nyumba yao, maana yake tuandike majina yake yeye Tina ili aweze kusimamia. Sasa hivi nirudi kwako. Wewe unadhani anafosiwa kufanya hicho ama ni yeye tu kwa sababu ya mapenzi yake na kujikuta ameshakuwa chizi wa mapenzi na ndo maana ameamua kukubali hicho ambacho ameelekezwa na yule jamaa na ndo maana akaleta huku kwetu?
Natakuwa nakubali. Kwa sababu si yupo kwa mahusiano, anaona mwanaume ndo anampenda, akimshauri anaona ni sahihi. Kwa hiyo lazima akubali.
Wewe kwa upande wako utaruhusu mtu andike jina lake?
Hapana.
Kwa sababu
Mimi kitu changu kwanza kitu changu ni ngumu sana kupata. Kwa hiyo Kwangu mimi naona haiko sawa.
Kwa nini usingempa makavu tu pale pale kwamba bana haiwezekani? Yaani sio issue za kaka na nini, umwambie tu bana sikiliza. Wewe kwa kuwa umeondoka, wewe umeondoka na kila kitu cha kwako ambacho umeamini kwamba utaenda kujisimamia mwenyewe huko, jitafute na njia zako, baki huko huko, si tuache tupambane. Kwa nini kuamua kumchana tu live?
Kwa sababu niona angepigizana, yani sikutaka hata kupigizana kama alivyokuja, bali nimeongea ustaarabu, mara alivyoona ananikaripia. Mimi nilivyomuelekeza hivyo kiustaarabu nikaamua tu nikate simu. Mara alikuwa ananikaripia yeye.
Okay. So madogo ameshakula, wako fresh.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ukilala, ukiamka tena unaangalia tu siku inaisha. Kazini unaenda?
Naendaga mara moja moja sana. Sasa hivi yani ni nadra sana.
Okay. Muda ambao unakuwa unaenda hao unawaacha katika mazingira gani? Unawakabidhi hao watu karibu?
Nakuwa napika chai, naweza nikaenda labda saa 3, saa 7 nikawa hapa. Yaani naenda tu mara moja na kurudi.
Sawa, kwa hiyo maana yake hapa kodi 30,000.
Ndio.
Umeme shilingi ngapi?
5,000.
Kwa mwezi.
Yaani utapoisha tunachangaga, tunaweza kukaa miezi hata miwili. Maana hata utumiaji wa vitu hapa vya umeme sana.
Okay. Na takataka?
Takataka kuna shimo kule chini.
Shimo haruhusiwi na serikali.
Ndio hivyo limechimbwa shimo.
Ila kwa huko sababu gari haifiki. Kwa lazima mjimalize tu huko. Na amani lakini kwa.
Namshukuru Mungu amani ipo tele.
Kwa nini sasa amechagua kukaa jirani na hapa?
Kwa sababu tumeona.
Yaani jirani na kwenu. Kwa nini?
Tumeona tu watoto wetu washazoea, kwa nikaona nikienda mbali naweza kupata mshemshi na wachia nani. Yo kwa nyumba nyingine ukienda na watoto hawataki hata kuona watoto.
Kweli.
Kwa hiyo nimeamua tu tukae hapa karibu kwa sababu unaweza ukaenda hata ukachelewa kurudi, ukakuta hapo amekaa anapiga stori hivyo.
Okay. Sawa, mtazamaji, si tunaishia hapa. Happy huyu hapa ameshaongea kwa upande wake, amezungumza kuhusiana na dada yake kuhitaji ile hati miliki ili aweze kufanya mambo yake. Wewe kwa upande wako unazungumzia nini? Weka comment hapo chini kwenye comment section, kwa sababu pia nachokiona hapa ni dada tu anatumika na yule bwana wake, na huu sina hakika kama huyu ni daktari. Wewe unaamini mpaka sasa huyu ni daktari? Daktari afundishe watu kujimilikisha mali?
Hapana, mimi siamini.
Ingawa pia wapo, lakini pia daktari hana kazi mpaka aanze kuhangaika na vimali vyenu.
Ndio hapo kila mtu anashangaa. Wote tumebaki tunashangaa.
Huyu daktari wa mchongo
Kabisa.
Sawa bwana. Kwa hiyo sasa hivi mnalala, si ndio?
Nilikuwa nimelala nimeamka ila usingizi umefikia hapa huji tena.
Oya, hapa mbu wale, mbu vipi hapa?
Tunachomaga si dawa.
Sasa dawa ukichoma hapa si yale yale tu. Hapa wenyewe imeshaumwa mbu zaidi ya 50 chini hapa. Nimekaza. Sawa mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Ukiwa na jambo lolote tupigie simu, ukiwa na chochote weka katikati hapo kwenye namba ya simu, basi sisi kila kitu kitakuwa sawa. Ukiwa na kitanda, ukiwa na godoro, ukiwa na mashuka, ukiwa na mapazia, nadhani umeona hata mapazia tuliyoyaweka hapa ni madogo yalingana na nini. Ukiwa na mabomba ya chuma yale ya mapazia, vyote wewe tupatie tu, ili mradi tuweze kuweka vizuri. Ukiwa na neti nzuri za kisasa tupatie. Ukiwa na chochote kinachohusiana na ndani wewe tupatie. Hiyo ukiwa na chochote wewe tupigie simu tu tuambie. Mulike Simon. Ukiwa na chochote wewe tuambie popote ulipo, sisi tutakifuata, tutakileta hapa na ndugu zangu watajipanga kwa ajili ya maisha mapya. Pia kama una yale madude ya chini yale yanaitwa manini ya manyoya manyoya, pia tupe jamani, tunayataka kwa nguvu zote. Tupapendezeshe, pia ishi na ndugu zake, mazingira mazuri, kila kitu kikae sawa. Baada ya kumaliza geto hili, nataka tuanze challenge ya kuchangisha pesa kwa ajili ya biashara yake. Muda sio mrefu nitaonyesha fremu ambayo hiyo tutaichukua kwa ajili ya kuanza kufanya biashara ya Happy ya chakula. Nitakuonyesheni frame, nikishaonyesha fremu basi kitakachofuatia ni mtaleta viti, mtanunua masufuria na vyombo vya kupikia na masahani na kila kitu, lakini pia tutaweka mtaji pale na kazi itaanza haraka sana. Tumemaliza la nyumba, tumalize kuweka vitu vya ndani, tuanze hatua nyinginewe. Endelea kuwa na sisi, lakini pia nitamtafuta Tina, nitampigia simu, si ndio? Alafu nimsikie, nitamrekodi, nimsikie nione kwa nini anataka tubadilishe hati ya nyumba iwe jina lake na sio jina la familia hii yote kwa ujumla, ama lile lile ambalo tulilikuta tuliokabidhiwa kule ndio libakie kwa lile lile. Kwa nini anataka? Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Nimefika nyumbani kwa Happy anapoishi. Nyumba ni hii hapa, ndo alipohamia sasa hivi. Kwa hiyo Happy huyu hapa, tunaenda na kwao tukapaone.
Kumbe hapa mpo wapangaji wengi. So maana yake ndio hichi chumba.
Ndio.
Haya. Oyo. Sante. Oh. Okay, hapa. Huyu kijana vipi huyu? Mbona amelala saa hizi mapema sana?
Kachoka tu.
Amechoka. Wewe mtoto. Mambo? Veronica. Vero, huyu bwana ni mtoto wa Happy huyu. Na huyu hapa anaitwa Rose. Rose. Hebu angalia huko basi. Huyu anaitwa Rose. Yes. Naona mambo mazuri. Hii ndio geto letu, sio? Okay. Jamani, hichi hapa ndo chumba ambacho Happy amekikodi. Ndio shilingi ngapi hicho unalipia?
30,000.
30,000. Okay. Yeah. Chumba ni kizuri, health kipo vizuri. Chini unaona sakafu, kimepigwa rangi, naona hapo ameweka na kasabufa kadogo. Kadogo, cha shilingi ngapi yako umenunua? Umenunua shilingi ngapi?
Cha kawaida tu.
Shilingi ngapi inafika?
Na 50,000.
50,000? Okay. Sawa. Huku juu sasa hivi hakuna mbwa anaoingia ingia sana.
Ah, sina hoja kutengeneza.
Nyumba paka imefikia hivi haijatengenezwa kwa sababu ya nini?
Hamna. Tunaona pale kaanza huko nje kuzibaziba simu bado. Kwa bado vyumbani.
Mbona kitanda kama kimeshuka chini kimebonyea? Kwa nini? Hapo katikati kama kitanda kimebonyea hivi.
Wamevunja chaga, nikiondoka kazini wanaruka.
Ukiondoka kazini unavunja chaja.
Wanafunzi.
Mtazamaji, hichi ndio chumba ambacho amepangisha Happy, shilingi 30,000 kwa mwezi analipia. Ni mazingira mazuri sana. Kwanza nyumba iko juu, yani huku karibu na kwao walipokuwa nakaa mwanzoni, lakini uzuri wa hichi chumba wa hii nyumba ni kwamba yani nyumba imejengwa lakini nyumba ni ndefu, yani unapanda mangazi kufikia juu ya nyumba. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, chumba ni kikubwa. Hichi chumba hichi ni futi 12 kwa 12, yani ni kikubwa ambacho anaweka kitanda kama hivi cha 5 kwa 6. Hapa anaweza kaweka sofa, hapa kaweka TV, hapa kaweka kabati la vyombo, akaweka kila kitu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo haraka haraka hapa ni kwamba kama una kabati sawa la vyombo zuri, unaona kabisa huyu Happy anafaa kuwa nalo, akalichukua hapa, tupigie simu, tunalifuata popote ulipo. Unaona vyombo vyao wameweka kwenye beseni vizuri kabisa, masafuria kama yote. Hey, Happy, haya masafuria yote vipi? Au wewe unataka kufungua hoteli mapema?
Hamna. Hamna.
Mbona vyombo vingi sana?
Kama muda mrefu sasa mabeseni yalikuwa mawili. Kulikuwa kuna kitu chetu cha vyombo wamevunja.
Angalia huku sasa. Kulikuwa kuna tray ya vyombo wamevunja.
Eh.
Mazingira yako fresh, umepanga nguo vizuri. Pako fresh, unaona? Huko ndo mlangoni. Huko ndo upande wa mlango kama ambavyo unaona. Majirani wako wengi, ngojeni waibie kidogo kwa majirani muone. Halafu pametulia, pamechangamka, kila mtu na mziki wake, kila mtu na sebule yake. Kwa hiyo ni mazingira ambayo ni mazuri tu. Kuna watu hapa, nimeona niache. Umeona bwana. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kitanda pia, kitanda tunahitaji tupate kitanda hapa. Kitanda hichi kipo kimoja, si ndio? Kipo kimoja. Happy yuko yeye pamoja na wadogo zake hawa hapa wawili, mtoto wake, mdogo wake na yule pale watatu, na kuna mwingine wa kiume ambaye yuko nje ameenda kutembea. Saa hizi bado sio usiku sana, ni saa 4 usiku. Kwa hiyo ameenda kutembea. Kwa hiyo humu ndani wanalala jumla watu watano, kwa sababu Tina si hayupo. Kwa hiyo wamebakia watu watano ambao wanakuwa wanalala humu ndani. Happy huyu hapo, kitanda chao ndo hichi hapo, mazingira yao. Kwa hiyo ukiwa na kabati la nguo la milango miwili mitatu, tupigie simu, linafaa kukaa hapo. Ukiwa na sofa moja zuri, si ndio? Bado lina godoro zuri, hata kama kitambaa kimeisha, si tutalishone, tutalitengeneza hivyo. Lakini mimi mwenyewe pia nataka niwape sofa kama nilivyokuwa nimewaahidi, nikawaambia nitawapa TV, nitawapa kila kitu. Kwa hiyo tunatisha TV pale hivyo, muziki tutaweka hapo, sofa tutaweka pale. Kama unaye kabati la vyombo na kabati la nguo, leta. Kama unaye kitanda unataka tupatie, tuwawekee hapa, tupe. Huo na 5 kwa 6, 6 kwa 6, wewe tupe. Tuweke hapa kitanda kizuri na tukishakiweka hapa basi maisha yanaendelea. Hichi kitanda tulinunua kipindi hicho mamao yupo, si ndio bana? Kwa hiyo ngoja tukae tupige story na Happy uweze kujua mengi zaidi kutoka kwao hatua kwa hatua, kwa sababu pia kuna jambo jipya ameniambia. Alipigiwa simu na Tina na Tina akasema kwamba anahitaji kwenye hati ya ile nyumba yao Iandikwe jina lake kwa sababu yeye ndo dada mkubwa. Kwa hiyo tutakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwa Happy, atatusimulia kila kitu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.